Wakizungumza na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba, wamepongeza juhudi ambazo zinachukuliwa na serikali ya kuwafikishia huduma ya umeme, jambo ambalo limeweza kuwasaidia kuondokana na usumbufu wa kuifuata huduma hiyo mjini Wete. Wananchi hao wametoa shukurani kwa serikali ya mkoa huo kwa kuwafikishia huduma ya umeme kisiwani humo, kumewawezesha kuongeza kipato katika familia zao na taifa kwa ujumla.
Jambo kubwa sana la ajabu lilokuwa hapa Fundo hatukulitegemea kwa kweli, tangu muda huo mpaka hapa tulipofikia, na hivi sasa tuna faida iliyokuwa ni kubwa sana ya huu umeme, japo kwa sio wengine majumbani mwetu hatunao.
Shukuru sana na nitampongeza sana kutokana na mfano mradi kama huu aliotuletea, hatukufikiria kwamba kisiwa cha Fundo kitapata umeme au kitapata maji, lakini sasa hivi tunashukuru, alhamdulillah, tumefaidika uzuri.
Naye mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Omar Khamisi Othmani amewataka wananchi wa kisiwa hicho kuitunza miundombinu ya umeme iliyopita katika maeneo yao ili idumu kwa muda mrefu ili kuonyesha imani kwa serikali pamoja na viongozi wao.
Na nyinyi ndio tunasikia kwenye TV mnasema tumefaidika, tumefanya hivi. Mje mthibitishie Mheshimiwa Rais kwamba lile lengo la serikali sasa limefikiwa. Sasa sisi tumekuja kujipanga, tuone mtajipangaje kuwafikisha wananchi kwa wingi wa Fundo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Wete Abedi Juma Ali pamoja na katibu tawala mkoa huo Ahmed Khalid Abdallah wameomba wakazi wa kisiwa cha Fundo kutoa ushirikiano katika kuleta maendeleo katika kijiji chao.
Katika uzinduzi wa mradi huu wa umeme wa Fundo. Kwa kweli kama tulivyoambiwa kwamba mradi umekamilika, wananchi wanapata umeme. Sasa tumefarijika na hilo na
Kwamba ile ahadi yake aliyoitimiza kwetu kwa kweli tumepokea kama wilaya kubwa sana, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sherehe ni watu, lakini kwa umbile la Fundo wenyeji wana nafasi kubwa sana.
Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.